Lakini kwa jambo moja ningependa tena kulirudia na itabidi tuendelee kulirudia kila tunapopata nafasi ya kulizungumza, kwa sababu bado watu wameendelea kuuliza, kuuliza na kuuliza. Wale wote ambao walinunua tiketi katika mechi ya fainali, au waandishi hichi kipande huwa mkipeleki? Maana kila siku naulizwa. Hebu leo mtusaidie, hichi kipande mkikate, alafu mkiposti peke yake, ili wanasimba waweze kupata hii taarifa. Maana pamoja na kuizungumza sana, lakini bado watu wamekuwa wakiendelea kuuliza. Tunarudia tena, wale wote ambao walinunua tiketi katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, tiketi zao ziko hai na watazitumia tiketi hizo katika mechi, katika tamasha letu la Simba Day. Yule ambaye tiketi yake anayo, tunamwambia kwamba tiketi yake hiyo iko hai na ataitumia katika tamasha la Simba Day. Asihangaike kununua tiketi nyingine, labda kama ana utashi wake binafsi au labda kama amepoteza, lakini tiketi yake iko hai, anaweza kuitumia kuingia katika tamasha la Simba Day. Lakini jambo jingine ambalo tungependa kusisitiza, wale wote ambao wamenunua tiketi wanalazimika kuja uwanjani, kwa sababu kwa wao kutokuja uwanjani maana yake uwanja utakuwa wazi, kwa sababu tiketi zao wamezinunua alafu hawakwenda uwanjani. Kwa hiyo tunawahimiza, kama umebanwa, tiketi yako mpe mtu mwingine aje nayo uwanjani, kuliko ukaiacha tiketi yako ikapotea tupu, alafu siti yako ikabaki wazi na Simba Day ikaonekana haijajaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote ambao wana tiketi zao mkononi, niwakumbushe wafanye kila wanachoweza kufanya, waje uwanjani siku hiyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana na hongereni kwa kufungua tawi lenu hili, na sisi tuwatakie kila la heri kwenye kuliendeleza, kulitunza na kulitanua tawi lenu. Asanteni sana.
Asante sana msemaji la CAF.